Nachukua fursa hii kuwatakieni pole katika msiba huu mzito ambao umetukuta sisi sote kwa pamoja. Nasema poleni sana. Ndugu zangu, kifo kinakuja na sura ya huzuni, kinakuja na sura ya uchungu, kinakuja na sura ya simanzi, kinakuja na sura ya kilio, kinakuja na sura ya sononeko la moyo, kwa sababu kifo kinatutenganisha. Kifo hiki cha Drosta kimemtenganisha yeye na watoto wake wanne. Watoto wale msimame, watoto wa msimame. Kifo kimewatenga, ndiyo maana wanalia, wana simanzi. Asante, kaeni. Kaa. Kifo kimetutenga na mama yetu, kimetutenga na ndugu, kimetutenga na shemeji, kimetutenga na marafiki. Kifo hiki hata kimetutenga wanakwaya, kimetutenga na mwimbaji mwenzetu Drosta. Alikuwa mwimbaji mzuri, kimetutenga naye. Lugha tuliyoitumia kuongea naye Drosta, kwa namna yoyote mawasiliano tuliyotumia kuwasiliana na Drosta, sasa kila kitu kimesimama. Kwa maana hiyo tunakuwa na huzuni sana, tuna kilio kwa sababu kila kitu kimesimama. Zile simu tulizozoea kumpigia Drosta ama mwenyewe kutupigia sasa hazipo tena. Tabasamu lake la kukata na shoka halipo tena. Uzuri wake wa weusi mzuri kama jua, ile taa yake imezimika. Kwa hiyo kila mtu ana huzuni, kila mtu analia. Lakini leo Kristu anatuambia kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, tumwamini Mungu atatuvusha. Kwa hiyo tumekusanyika hapa ili kuonyesha tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu. Tumekusanyika hapa ili tuweze kufarijiana, tuweze kuwafariji wafiwa. Ndiyo maana tunaitwa katika wakati tunamwaga Drosta. Mimi kama mwalimu wa zamu nasema kila mmoja ajitahidi kuwafariji wafiwa. Kwa sababu gani? Wanahitaji kufarijiwa, na ndiyo kazi yetu kuwafariji wafiwa. Wakati mwingine tunakengeuka, rambirambi zetu zinakuwa kupiga makofi wakati wa misiba. Rambirambi zetu zinakuwa mateso kwa waliofiwa. Rambirambi zetu zinakuwa madeni na matusi yasiyokoma.
Madai ya rambirambi zetu zirudi, zirudi, zirudi. Wapendwa, mara zote nasema misiba hii iwe fundisho kwetu, na naendelea kusema tuzidi kuelewa umuhimu wa hizi rambirambi zetu. Mtindo unaotumika kuwafariji watu ni mtindo ambao naweza kusema si wa kiungwana. Hatuji kwenye misiba kwa ajili ya kuwafariji, isipokuwa tunakuja kwa nia nyingine tofauti. Mathalan, baada ya kuwafariji wagonjwa, na nini nasema kwa masikitiko sana, na vyombo vya habari kama naweza, ili liwe fundisho, matangazo mnayotoa kwenye vyombo vya habari uwe pengine ni elimu. Mtindo wa kutoa kwa mfano rambirambi yako shilingi 10,000, unadai bia mbili kwa nguvu kwa mtoto wa bunduki, ni dalili za kutawaliwa na shetani katika misiba. Waheshimiwa mapadre, sisi tumenyemelewa sana na shetani ambaye haeleweki. Misiba yetu tunapotoa kwa mfano shilingi 10,000, mwelewe, siku nyingine mkihamishiwa mabira mje mjifunga mshipi wa hatari. Misiba yetu huku shilingi 10,000, kwa mfano 10,000 ni bia mbili au soda. Soda ngapi? Mnafahamu, wanafahamu, ndio soda 4. Naomba muelewe mheshimiwa padre, ukitoa 20,000 rambirambi shilingi 20,000 ni bia 4 au soda 8. Lazima msione mimi hapa sinenepi kama ninyi mnaona wili na hali mbaya huko. Sababu kila kitu, kila mtu, kila msiba unaotokea mimi nakuwa ni adui wa msiba. Kwa sababu wewe unasema sasa padri huyu afadhali angekufa kwa sababu anatuharibia dini. Sababu msiba inakuwa dini. Ukitoa shilingi 100,000, na hii ni sahihi, kila mmoja anajua. Ukitoa 100,000 ni kreti ya bia. Kreti ya bia. Hakuna shetani mkubwa yetu kumba huku akatumaliza kama hatua hii. Na mbaya zaidi sasa, mtu analeta rambirambi yake 20,000, anajua ni bia ngapi? 4. Anatuma empty, yani chupa tupu, ili hela yake ile hela ile wampe bia apeleke nyumbani. Na kuna sehemu shilingi 5,000 hawazipokei. Hii ndiyo mabira yetu. Sehemu hii imekumba Rwambaizi hawana shida, imekumba Mabira, imekumba Businde, imekumba Nyakatuntu, sehemu ambazo tunawaka nazo. Ni shetani, sijui shetani gani. Mimi nimeingilia kati. Baadhi wanakubali kwamba padre kweli jamii ilikuwa imepotoka na umetuokoa, umetusaidia. Wengi bado wanang'ang'ania, na hasa hasa wale ambao wanafaidi ile dili. Mbaya zaidi, naomba mnihurumie kwa sababu lazima hapa nitoe kilio na sononeko ambalo jamii yetu inapotoka pasipo kufahamu, na hakuna anayesema. Wanauza mapombe. Tukimaliza kwa mfano kama hapa tumaliza misa, wafiwa ndio wanakaa, ndio wanaleta makreti ya bia, ndio wanauza pombe. Ametoka kulia kama wanavyolia hapa, baada ya dakika ngapi kusema nendeni na amani, basi wameanza biashara ya pombe. Hao hao shetani sio ametukuma namna gani?
Kwa hiyo misiba imekuwa ni dili, na ile maana misiba ni kuponi. Kwa hiyo wale wenye wanaokuja na fedha yao ndio wanapewa kuponi. Wale ambao wako huko ambao hawana chochote, wale ambao maskini baada ya dosta kuaga dunia, waliopiga hiyo sio wakaja angalau kuwafariji, wenyewe hawapati chochote kwa sababu hawana kitu, hawana kuponi. Kwa hiyo wanakuja hapa wanahangaika, wanatoka kama mtu ametoka kwenye chupa, hawapati chochote kwa sababu nini? Hawana. Nikafika mahali nikasema sasa hili nitalieneza popote nitakapokuwa, kama ni kifo nife, kwa sababu nimewaambia watu dini. Niwaombe muelewe kabla sijawaruhusu kwenda nyumbani kama mwalimu wa zamu, kwa sababu misiba imekuwa ni sehemu ya dili ya kupiga pesa. Nimefika mahali sasa nimwambie hatari inayokuja, kwa sababu mtu mwingine anasema wakati fulani walikuwa wanatangaza mimi nimeleta milioni 2, vikundi milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 10. Nikawaambia sasa hii kutangaza utajiri kwenye misiba si ungwana. Bahati nzuri sasa mtu anakuja kutoa rambirambi zake ni kama ubani, ni kimya kimya. Lakini walipokuwa wanatangaza kesi fulani, mtu anaangalia leo Father David msiba huu amepata milioni ngapi? 10. Sasa na mwingine anatamani apate ngapi? Hizo milioni ngapi? 10. Kinacho ambacho nimekisense kinakuja. Kwa hiyo tunashindana, huyo kwa msiba wake anapata milioni 10. Huyu kwenye msiba wake anapata milioni 20. Kinachokuja nini? Ili upate pesa na huna msiba unaotengeneza. Unatengeneza msiba tu upate pesa. Unaangalia kwa mfano watoto wako, labda una watoto 7. Lakini kati ya watoto wako mmoja akili yake ni kama imeenda kushoto. Unaona huyu hata anapokuwa hapa hanisaidii. Mara tu sasa unaenda chumbani unafanya kiu. Unafanya kiu. Za tahamu. Watu wanaleta. Mwingine anasema hivi kwa nini mimi sijafiwa? Na kila siku napeleka hela huku, hela napeleka huku. Sasa nitafiwa lini? Kiu. Anamaliza. Anaangalia baba yake, baba yake pengine ana urufuzi. Baba yake ana ule udelele, mama udelele. Yaze ile. Ana chumbani. Milioni zinaingia. Kwa hiyo sasa tunatafuta vifo kwa hiyo tunayofikiri ili kusudi tupate ile mamilioni. Ile kuponi. Mapadri sidanganyi, ili naliweka wazi. Muelewe mapambano yangu yako si ile mama. Nitakapokuja kwenu mwe mnafikiria kwa soda na mimi nipumue. Huko ndipo mwingine mapambano makali. Nilichowashauri nilisema hivi: kama mnafikiri mna busara zaidi, ukileta rambirambi yako shilingi 20,000 unadai bia 4, alafu unadai pale pale, haondoki hapa. Na ukitaka kufanya ukampa shilingi 20,000 ukataka kuondoka, wanabeba zile bia wanakufuatisha hapo utakapokuwa. Yaani eti umesahau. Kwa sababu ndio mtindo. Nilichowashauri nikasema mimi sikatazi pombe, sikatazi pombe, lakini jinsi inavyotumika ndiyo uharamu wenyewe ambao mimi siutaki, kama kiranja, kama mwalimu wa zamu. Kama mambo haya waambaizi hapa kwao ni msamiati, kama karo ni msamiati, kama bugeni ni msamiati, kama pote, kwa nini sisi? Lakini watu wanasema Mabira ni matajiri sana. Lakini unaweza kuwa tajiri ukapunguziwa nguvu ya kufikiri.
Una hela nyingi ukapunguziwa nguvu ya kufikiri. Nilichowashauri, nilisema kila mmoja aliyepo hapa, wengine wametoka Nyashozi, wengine wametoka Bugene, wengine wametoka Bukoba, wengine wametoka wapi, kila mmoja anakuja kwenye msiba, kengele imelia, kila mmoja ni mwanafunzi sawa, ana thamani sawa. Hakuna anayekuja kunywa bia mbili au tatu, huyu mwingine hasipata chochote. Nikashauri kwenye misiba kila mmoja angalau jitahidi wote tupate chupa ya nini ya maji wote, au mtoto mdogo au yote apate chupa ya maji. Na yule anayefikiri kwamba nikimpa shilingi 20,000 nitapata bia 4, ni afadhali sasa, kwa ushauri wangu, leta shilingi 10,000 ubaki na zile ngapi? 10, uende stesheni ufanye unayofanya. Ni maana nenda ukanunue kule kuliko kununua msibani. Maana yake unaponipa 10, wewe unategemea unanipa 20 na kupa bia ngapi? Bia 4, sawa? Sasa punguza, nipe nusu na usinidai. Umekuja kunifariji. Umekuja kuninyonga. Yaani unakuja kunifariji afu unanidai. Ndio maana huku tafsiri yake, yani ile omukazi kawa nasa aruwengo ohakuha ohakuha ohakuha. Sasa hiyo umeleta hata kwenye misiba ohakuha. Lakini kuna mtu ameweka mafuta yake kwenye pikipiki kutoka Businde kule, huyo hahesabiki, bali anayesimama hapa ndio anahesabika, na yule anayepika kina mama kule, huyo hahesabiki. Hii imetukumba sana mapadri, tusali sana, tusali sana. Baadhi yao kila sasa hivi kila msiba nahudhuria. Kila msiba nahudhuria. Nahudhuria kwa ajili gani? Nifundishe. Ndio nahudhuria kila msiba. Na kila msiba mkiniona mjue tayari ni kuna ajenda mtambuka. Ajenda mtambuka. Ni sio isha. Kila mtu aliyekuja hapa ana thamani. Hakuna bia mbili kinga. Wote tuna thamani. Kama tuna uwezo, tukiamua kila mmoja apate bia, wote wapate. Wote wapate. Kuanzia wanaopika na waliochimba kaburi, wote wapate. Walioanza tangu juzi na watakao kuja baadaye, wote wapate. Lakini vile vile katika misiba si sehemu ya ulevi. Na hii imetukumba Wakatoliki sana. Kwa sababu ukienda kwa Waluteri pombe hazipo. Ukienda kwa Waislamu wenzetu pombe hazipo. Kwa Wakatoliki mapipa na mapipa. Wakatoliki mpaka sisi wenyewe Wakatoliki tunajiaibisha. Na furahi na mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeanza kueleweka kwa baadhi ya watu, na sitaacha kukemea jambo hili. Na nimefika mahali, kwa mfano kama leo nikiona bia hapa, na laani kizazi chote cha familia hii, na laani kizazi chote cha familia hii, jambo ambalo ni la kibusara. Wakati wa misiba sio zamani kidogo, wakati watu hawajakengeuka, wakati watu hawajakuwa na akili nyingi, tulikuwa kwa mfano tukimaliza hapa kuzika mtu, wanasema wale waliotoka Businde wamuone fulani, sio waliotoka wamuone pale. Utakachokikuta pale chochote kile unapokea cha fulani, unaondoka, unaridhika. Sasa hii au kwa mfano kama kuna kinywaji chochote kile, chochote kile, mkapeleka watu kwenda kula, haya labda Labda wengine wataenda kukula mahali fulani, labda kundi fulani ende mahali fulani. Chochote utakachokikuta, hata ungekuta bia sikatai, inywe huko huko. Popote utakapokwenda ukukuta chochote kilichoandaliwa, basi hicho kisaidie angalau uridhike, kama hata kama ni kidogo. Lakini mtu asikose maji na vinywaji visitokee katika meza ambapo maadhimisho matakatifu yamefanyika. Mtaniwia radhi, lakini jumuiya yetu, jamii yetu imeharibika kiasi kwamba na wale ambao kidogo Mungu amewajalia kuwa na uwezo ndio wanatibua zaidi. Sisi maskini hatuna chochote. Maskini tunaona kwenye misiba tunatoka na kunungunika. Kitu ambacho inaweza kuwa sahihi, pika chakula cha kutosha. Kila mmoja afanye nini? Apate chakula cha kutosha. Mapombe marufuku, marufuku kwenye misiba, marufuku na kupoli, marufuku mpaka atakapokuja Bwana siku ya mwisho. Tunakuja kwa fariji wafiwa. Kwa hiyo tuwe na ustaarabu kwenye misiba. Rambirambi zetu zilenge kupunguza machungu na makali ambayo yamewakuta wafiwa. Mimi nakumbuka Father Stides, nilikuwa na mama aliyokuwa hapa na dada yangu aliyokufa juzi, mwaka juzi, ilikuwa ni kama ni kesi ile ile. Nikamwambia sasa, unajua, nikasema pole sana, akasema ase ni kazi ngumu. Nikasema mimi na mimi nimeipitia hiyo kazi. Mimi mwaka juzi nimuuguza dada kwa kansa mpaka akaondoka. Najua niliyoyapata. Na yeye akasema padre, nakuelewa. Ndio unatuambia unauguza dada, nimeelewa. Akasema sasa hivi si yani nimehangaika mpaka nimejikopa. Huyu ananiambia mpaka nimekopa. Nifanyeje? Kwa sababu hali anapokuwa anauguza, gharama zinazotumika huwezi ukaelewa. Huwezi ukaelewa. Yaani mtu akiuguliwa ama akafiwa, anavyohangaika, mtu anauza mpaka shamba ili apeleke mgonjwa wake wapi? Hospitali. Ameingia kwenye mikopo, anauza hata shamba. Na wanaonunua shamba unafikiri wako mbali? Hawa hawa walio kikorocho ki nguoni mwako, hawa hao wenye hela. Unataka kuja kununua maskini? Hata nunua maskini. Na mara baadaye unahamishwa bila kujua kwa sababu ya umaskini wako. Unauza shamba ulipe madeni ya mgonjwa au ya kuuguliwa. Naomba tuwe na busara. Mungu kwa kweli mpaka tumemgusa Mwenyezi Mungu kwenye jicho. Pesa uchungu, yani pesa iliyonayo kama inaweza kufanya Mwenyezi Mungu awe pumbafu, kuna siku tutaangamia. Hii ni kengele. Tutaangamia bila kujua, kwa sababu wanasemaje Wanyamba au Wahaya, kwa hiyo kusema misiba yetu ya kitajiri naomba iwe ni mwisho.